Kesi baina ya seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah na gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma pamoja na serikali ya kaunti hiyo imetajwa hii leo katika mahakama kuu ya Busia, huku seneta Omtatah akiitaka mahakama hiyo kusitisha ujenzi wa kituo cha kuwekeza matrela eneo la Mundika na vibanda vya kisasa mjini Busia. Robert Malala anaangazia taarifa hiyo.
Akiwasilisha hoja zake mbele ya jaji wa mahakama ya Busia SW Musyoka, Omtatah amedai kuwa serikali ya kaunti ya Busia chini ya gavana Otuoma imekuwa ikiendesha shughuli za kiserikali bila uwazi, huku akiitaka mahakama hiyo kushinikiza serikali hiyo kuwasilisha stakabadhi muhimu kuhusu utaratibu uliofuatwa kupeana ardhi hizo, miongoni mwa masuala mengine.
So I'm pleading, my lord, that you issue the orders stopping the allocation of plots for the construction of new kiosks. They are public plots until my petition seeking information is heard and determined. The trailer park at Mundika called infrastructure in this country, my lord, in this town, for own source revenue generation. My lord, similarly, it is being the leasing out of that public land has been done in total secrecy.
Kulingana na Omtatah, inasikitisha kwa hatua serikali ya kaunti ya Busia kukodisha kituo cha kuwekeza matrela kwa mwekezaji kibinafsi kitasababisha kaunti ya Busia kupoteza mamilioni ya fedha kutokana na ushuru wa matrela, huku akifichua kwa serikali ya kaunti ya Busia imenuia kupata shilingi milioni 1.4 pekee kila mwaka.
Of revenue for the trailer park. The contract is there. It will go to the individual. The petitioners have considered that it will generate billions. The respondents have considered it will generate billions. But the county will not lose any billions. The county is earning 1 million shillings, 1,400,000 shillings for a whole year. My lord, that's equivalent to my salary and benefits for 1 month. Can the county government of Busia earn that kind of money from such a park, handling close to 3 to 2,000 trailers every day, even if you charge 500 shillings per parking? Why should that money go to an individual? So, my lord, this thing needs to be stopped until there's full disclosure of what is going on. If the court finds that the trailer park was procured without documentation being availed to the public and to myself, and there was no public participation, what is consequential to that? They have not demonstrated that it will be derogatory. In fact, my lord, from their own submissions of telling you utadu, tushafanya utadu, that's what I say.
Hata hivyo, madai haya Seneta Omtatah yamepingwa vikali na wakili wa serikali ya kaunti ya Busia Innocent Omboko, ambaye amesema kwa serikali ya kaunti ya Busia iliwasilisha stakabadhi za habari hitajika kwa karani wa bunge la seneti jinsi afisi ya Seneta Omtatah ilivyoagiza, huku akidai kuwa Seneta Omtatah anaendesha suala hilo kama mwanaharakati bali sio kama seneta.
So, my lord, you see where the senator is headed. The petitioner senator is headed. With this activism, is flipping the process and wants that process to start here before you, my lord. We submit, my lord, these issues are not justiciable unless the senator can show that the processes have been followed from the county assembly all through to the Senate, my lord. It cannot start here.
Hatima ya iwapo mahakama hiyo itatekeleza ombi la Omtatah la kusitisha ujenzi huo itajulikana mnamo tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran.